Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo hii tutakwenda kujifunza kichwa jumbe unasema kwamba makosa ni fursa ya kujifunza. Makosa ni fursa ya kujifunza. Makosa ni fursa ya kujifunza. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kama mwanadamu kuna wakati ambapo utakosea tu. Kuna wakati ambapo utakosea tu. Hakuna mtu ambaye hajawahi kukosea katika maisha yake. Hakuna mtu. Hata watu waliofanya mambo makubwa waliwahi kukosea. Hata watu waliogundua vitu vikubwa waliwahi kukosea. Kwa hakuna mtu hata mmoja ambaye hajawahi kukosea katika maisha yake. Na ninaposema hivi sihalalishi makosa. Ninaposema hivi sihalalishi makosa. Lakini nazungumza kwamba kama mwanadamu kama mwanadamu kuna hatua mojawapo ya maisha lazima kuna wakati utakosea tu. Kuna wakati utakosea tu. Kuna wakati utakosea tu. Kuna wakati utakosea tu. Lakini jambo la msingi ambalo tunatakiwa kujua kwamba kosa ni fursa ya kujifunza. Kosa lolote analolifanya mtu au kosa lolote unalolifanya ni fursa ya kujifunza. Ni fursa ya kujifunza. Ni fursa ya kujifunza. Kwa kukosea sio shida. Shida ni nini ulichojifunza kupitia hilo kosa? Kwa sababu kama umefanya kosa alafu hakuna ulichojifunza, hilo ni tatizo kubwa. Hilo ni tatizo kubwa. Hakuna mwanadamu ambaye hajawahi kukosea. Lakini tofauti inakuja pale ambapo mtu mwingine anakosea alafu hakuna alichojifunza. Hakuna alichojifunza. Lakini unachotakiwa kujua kwamba kosa ni fursa ya kujifunza. Tunajifunza kupitia makosa yetu na makosa ya watu wengine. Tunajifunza kupitia makosa yetu na makosa ya watu wengine. Na makosa ya watu wengine. Kwa makosa ni fursa ya kujifunza. Kila tunapokosea, basi hiyo ni fursa ya kujifunza. Ni fursa ya kujifunza. Kama wewe unaweza kufanya kosa alafu usijifunze kitu chochote, hilo ni tatizo kubwa. Tatizo kubwa. Lakini mtu yoyote mwenye akili timamu, kila kosa analolifanya kuna kitu ambacho amejifunza ambacho kinamfanya sasa awe mzuri zaidi. Awe mzuri zaidi. Kwa tafsiri nyingine kwamba tunafanyika wazuri zaidi kupitia makosa ambayo tunayafanya. Lakini pia kwamba kuna vitu ambavyo tunajifunza kupitia hayo makosa ambayo tunayafanya. Hakuna namna ambavyo wewe unaweza kuwa mzuri zaidi endapo unafanya kosa alafu hakuna unachojifunza. Kwa makosa ni fursa ya kujifunza. Makosa ni fursa ya kujifunza. Makosa ni fursa ya kujifunza. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba mwenye haki huanguka mara saba lakini huinuka tena. Shida ni pale ambapo wewe unakosea alafu huinuki tena. Huinuki tena. Maandiko yanasema mwenye haki huanguka mara saba lakini huinuka tena. Je, maana yangu kwamba mwenye haki unatakiwa kukosea mara saba? No. Unaweza kukosea hata mara zaidi ya mara saba. Lakini kile unapokosea inuka tena. Inuka tena. Usibaki hapo hapo chini. Kwa kukosa sio shida. Shida ni kwamba katika hilo kosa kuna kitu gani ambacho umejifunza. Umejifunza nini kupitia hilo kosa? Kama hakuta kitu ulichojifunza, sasa hilo ni tatizo kubwa. Hilo ni tatizo kubwa. Kosa ni fursa ya kujifunza. Tunajifunza kupitia makosa yetu na pia tunajifunza kupitia makosa ya watu wengine. Ingawa wakati mwingine bora ujifunze kupitia makosa ya watu wengine kuliko watu wengine wajifunze kupitia makosa yako. Makosa ni fursa ya kujifunza. Makosa ni fursa ya kujifunza. Tunaposoma kwenye Wakorintho wa kwanza 10:10, Wakorintho wa kwanza 10:10 mpaka 11, anasema wala msinung'unike kama wengine walivyonung'unika wakaharibiwa na mharibu. 11, basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na misho ya zamani. Kwa Paulo anajaribu kuandika waraka huu kwa Wakorintho, anawaambia kwamba wala msinung'unike kama wengine walivyonung'unika wakaharibiwa na mharibu. Anasema mambo haya yaliwapata hao wote yaliwapata wao kwa jinsi ya mfano yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na mwisho wa zamani. Kutuonya maana yake nini? Maana yake kutuonya tusinungunike kama wao walivyonungunika. Tunajua kwamba wana wa Israeli walinungunika na wengi wao wakaishia jangwani, hawakufika kule ambako Mungu alikuwa amekusudia wafike. Kanasema mambo haya yaliandikwa ili kutuonya sisi. Kwa sisi tunajifunza kupitia makosa yao. Walinungunika, hilo ni kosa. Walinungunika, hilo ni kosa. Mungu akachukizwa na manunguniko yao, wengi wakaishia jangwani, wengi wakafia jangwani, hawakufikia kule ambako Mungu alikusudia wafikie. Kwa kuna mambo mengi ambayo tunaposoma kwenye Biblia tunajifunza kupitia makosa ya watu wengi waliofanya kwenye Biblia, ili sisi tusifanye kama wao. Kwa makosa ni fursa kujifunza. Kila tunapokosea basi tunajifunza na tunafanyika kuwa wazuri zaidi. Unaweza kujifunza kupitia makosa yako mwenyewe, lakini pia unaweza kujifunza kupitia makosa ya watu wengine. Kwa makosa ni fursa ya kujifunza. Makosa ni fursa ya kujifunza. Hakuna mtu hata mmoja ambaye hajawahi kukosea katika maisha yake. Hakuna mtu hata mmoja ambaye hajawahi kukosea kwenye maisha yake. Hajawahi kukosea kwenye maisha yake. Kwa kukosea sio shida. Kukosea sio shida. Cha msingi umejifunza nini katika hilo kosa. Lakini kama hakuna ulichojifunza kwenye hiyo kosa, basi hiyo ni shida. Hiyo ni shida. Hiyo ni shida. Hiyo ni shida. Makosa tunayoyafanya yanatufanya tuwe wazuri zaidi endapo tu kuna kitu ambacho tumejifunza kupitia hilo kosa. Tunajifunza kupitia makosa yetu na makosa ya watu wengine. Tumesoma kwenye Wakorintho wa kwanza 10, Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 11, 10 mpaka 11. Asema wala msinungunike kama wengine walivyonungunika wakaharibiwa na mharibu. Asema basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mfano, yakaandikwa ili kutuonya. Kutuonya tufanye nini? Tusinungunike kama wao. Tusinungunike kama wao. Wenyewe walinungunika wakaishia jangwani, wakati Mungu alikuwa amekusudia wafike kwa nani? Kwa hiyo mambo yaliandikwa ili sisi tujifunze, tusinungunike, na sisi tusije tukaishia njiani kama Wayahudi walivyoishia njiani kwa sababu ya manunguniko yao. Makosa ni fursa kujifunza. Makosa ni fursa ya kujifunza. Makosa ni fursa ya kujifunza. Tunajifunza kupitia makosa yetu, lakini pia tunajifunza kupitia makosa ya watu wengine. Tunajifunza kupitia makosa ya watu wengine, lakini tamani kujifunza kupitia makosa ya watu wengine. Si vyema watu wajifunze kupitia makosa yako. Si vyema watu wajifunze kupitia makosa yako. Lakini unachotakiwa kujua kwamba makosa ni fursa kujifunza. Kila tunapokosea kuna kitu ambacho tumejifunza. Lakini kama hakuna kitu unachojifunza kupitia kwenye makosa yako, hilo ni tatizo kubwa. Hilo ni tatizo kubwa. Watu wengi jinsi walivyo sasa tunawafurahia, lakini ukifuatilia maisha yao walikosea mara nyingi, lakini kuna kitu wakajifunza, wakaboresha zaidi, wakaboresha zaidi, wakabadilika, wakabadilika. Matokeo yao wako vizuri hivyo walivyo. Wawe ni watumishi wa Mungu, wawe ni wafanya biashara, au wafanya chochote kile. Hakuna mtu ambaye hajawahi kosea. Sote tunakosea. Cha msingi ni kitu jambo, ni nini ulichojifunza kupitia ile kosa? Ni nini ulichojifunza hicho kosa? Kama hakuna ulichojifunza, hilo ni tatizo kubwa, na wala huwezi kuja kuwa mtu mzuri zaidi. Watu wengi ni wazuri zaidi jinsi unavyoona sasa, lakini matokeo wakati mwingine na makosa mengi waliofanya, lakini wakajifunza. Nakumbuka kwamba ninapozungumzia kwamba makosa ni fursa, sihalalishi makosa. Usifanye kosa kwa kusudi. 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 Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka kwamba makosa ni fursa. Makosa ni fursa. Haijalishi umekosea mara ngapi, kinacho msingi kwamba umejifunza nini. Haijalishi umeanguka mara ngapi, cha msingi kwamba umejifunza nini.
Inuka tena, songa mbele. Fanya mabadiliko ambayo yanahitajika, alafu songa mbele. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka kwamba kuna mwanadamu ambaye hajawahi kosea. Cha msingi umejifunza nini kupitia hilo kosa? Tunajifunza, kosa ni fursa ya kujifunza. Tunajifunza kupitia makosa yetu na kupitia makosa ya watu wengine. Unapoona mwingine amekosea na akaharibikiwa, basi usifanye kwa mfano wa kosa alilolifanya. Lakini pia unapokosea, basi angalia ni kitu gani ambacho umejifunza. Usifanye kwa jinsi ambavyo umefanya. Usifanye kwa jinsi ambavyo umefanya. Kwa makosa yanatufanya tuanze kujiadjust, kujirekebisha na kufanya vitu kwa ubora zaidi. Kwa hivyo makosa ni fursa. Makosa ni fursa. Makosa ni fursa. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Basi usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza kuwashirikisha watu wengine mafundisho haya. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Nami naamini ya kwamba umebarikiwa na mafundisho haya. Umebarikiwa na mafundisho haya. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.